Katibu wa CCM wa mkoa, MNEC wetu wa mkoa, kidogo meza kuu. Mimi naitwa Angela Robert Milembe, ndiye katibu wa wanawake wa mkoa huu wa Iringa. Ndugu mwenyekiti, nipende kuhakikishia kwamba wanawake kweli wamejitokeza kwa wingi. Niwapongeze wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini UWT wabunge waliojitokeza ni 44, wabunge wanawake ni 28 na taasisi zingine nafasi zilizobaki. Kwa hiyo jumla wote tunao 44. Jana tumefanya nao kikao chini ya mwenyekiti wangu UWT wa mkoa, tumewekana vizuri na wako vizuri, afya zao ni nzuri na wana uhakika wa ushindi. CCM oye! Kina mama sana mwenyekiti.
Kamati ya siasa ya mkoa jitambulishe mjumbe mmoja mmoja. Niombe mjumbe unayetoka Mufindi, Newton Kaemela, jitambulishe.
CCM oye! Wataweza kweli kushindana nanyi? Hata wakiungana matusi kuwatukana. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, ndugu yetu Mneki na ndugu zangu, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Iringa anayetoka Mufindi. Tuko pamoja. Mimi ninawatakia kila la heri na mafanikio makubwa sana katika kipindi hiki cha mchakato. Mungu akawe pamoja.
CCM oye! Mapinduzi mkoa wa Iringa na safu nzima, wanawake hapa wapo, ndio maana nilikwambia wanyoshe mikono, na hata huko kwenye kata watawakimbiza wanaume, wako vizuri. Jana tulikaa nao akina mama hawa waliogombea ubunge wa viti maalum wako vizuri, na wanasema hata kura zisipotosha hawateteleki, wako vizuri kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ninaitwa Mwalimu Nicolina Joseph Lulandala, mwenyekiti UWT mkoa wa Iringa. Asante.
Hamjaambiwa mwanze lini, mtakuwa mnajifuta wenyewe. Kila mmoja hapa ni mwanachama wa CCM, kila ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu, chama hiki ni chenu, acheni vurugu. Atakayepita tumuunge mkono, tumnadi kila kona. Ndugu zangu, mimi ndio usia wangu. Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Basi ndugu zangu, baada ya itifaki hiyo sasa nimwombe katibu wa CCM wa mkoa ili aendelee na itifaki nyingine. Ndugu katibu, karibu.
Wagombea, maana sio watia nia, wagombea hoye! Karibu.
Sema wagombea uteuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu wa Mkoa, Kamati ya Siasa ya Mkoa, waheshimiwa wagombea, kidumu Chama cha Mapinduzi. Tumeitana hapa, cha kwanza ni kutambuana na kujuana. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana haki ya kugombea. Hakuna ubaguzi wowote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wote mmetekeleza wajibu wenu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wote mmetimiza wajibu wenu. Wingi wa wagombea ni ishara kwamba hiki chama chetu ni chama kikubwa, ni chama chenye kuendesha dola. Ishara ya kuwa na wagombea wengi inaonyesha kwamba chama chetu kina nguvu, kina wanachama wanaojiamini, wenye uwezo, Chama chetu, makatibu wa mikoa na makatibu wa wilaya na makatibu wa kata ndio wakurugenzi au wasimamizi wa chaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo katika chama chetu tuna kanuni na taratibu zinazotuongoza tunapotaka kutiania au kugombea nafasi yote ndani ya chama chetu. Kwa hiyo inawezekana baadhi yetu tumejaza fomu, tumechukua fomu, labda kwa bahati mbaya sana hatujazipitia zile kanuni na taratibu za kugombea nafasi ndani ya chama, ndipo tukasema tuitane hapa tuelekezane kwamba katika chama chetu tuna kanuni za uchaguzi ndani ya CCM, na watafsiri wa kanuni hizo ni makatibu wetu hawa. Sisi wanasiasa tunaomba kuchaguliwa tunaweza tukatafsiri, lakini kwa mujibu wa kanuni za chama hawa wakubwa. Kwa hiyo mmeitwa kwenye wilaya zenu na sasa tumeitana kama mkoa. Kwa hiyo katibu wa mkoa hapa ataelezea taratibu zote na kanuni na wajibu wote ambao tunatakiwa kwa kipindi hiki tunapoelekea katika kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sitakuwa na mengi, bado mwenyekiti atakuwa na nafasi ya kuongea. Nimwachie katibu aendelee na itifaki.
Mimi kwa majina naitwa Brown Hebron Mwamonale, katibu wa CCM mkoa. Ndugu mwenyekiti, jumla kuu ya mkoa mzima kwa nafasi zote za ubunge wamejitokeza wanachama 319. Kalenga wametisha 68. Simameni Kalenga. Katibu wenu wa wilaya yuko wapi? Katibu wa wilaya yuko hapa? 68 Kalenga, hongereni sana. Naomba mkae. Iringa mjini 50. Mpo wote 50 hapa? Simameni. 50. Kuna wengine hawapo hapa, na nitataka kujua nini hawapo. Katibu wa wilaya tutaangalia nani hayupo, na ninaamini wote wana taarifa. Asiyekuwepo niletee majina yao tuwajue. Mufindi Kaskazini 33. Mpo wote 33? Maana kuna wengine mko hapa, nasikia wengine wanatembea huko mitaani. Uongo kweli? Ndugu mwenyekiti, umeona kitu kinachoendelea. 31, lakini bado hatujafika. Kilolo 38. Bahati nzuri hata mbunge aliyemaliza muda wake mmemwona. Yuko wapi? Maana leo sioni mbunge yote zaidi ya huyu. Upo. Na kuna watu nilikuwa nawatafuta huko, nashukuru nimewaona. Nilikuwa nawavutia kwenye tabia. Haya, wasomi, viti maalum wasomi. Wangapi natakiwa? Katibu WT wako wangapi? Wasomi watano. Wangapi mmefika? Wawili. Wawili. Kuna kundi nimelisahau UWT. Kupitia wazazi. Hongera sana. Kupitia vijana. Vijana. Mbona naona watatu? Yuko wapi katibu wa vijana mkoa? Wanne. Katibu wa vijana wa mkoa James, uliyekuchia ofisi mpigie, yeye mwenyewe hajafika. Asante sana. Ndugu wanachama, Mafinga mje kwa mzee Chumia. Mafinga mji 19. Hapo mko wangapi? Hebu hesabu, maana wanahesabika. James wako wengi wote ambao hawatahudhuria kwa wilaya zote. Naamini jana mlikutana nao na mlipanga pamoja. Aliyedharau tutakutana naye. CCM oye! Lakini katika hayo saba uchaguzi utafanyika kwa siku mbili. Majimbo manne tarehe 20 ambayo ni Jumatatu na majimbo matatu tarehe 21. Majimbo yatakayofanya tarehe 20 kesho kutwa: Iringa mjini, Kilolo, Isimani na Mufindi Kusini. Watakaofanya tarehe 21 Mafinga mji, Mufindi Kaskazini na Kalenga. Majimbo haya mtafanya tarehe 21. Ratiba hizi tayari zimeshafika kwa makatibu wenu wa wilaya ambao pia ndio wakurugenzi. Kuna baadhi ya vipengele ambavyo lazima muvifuate. Uchaguzi wetu ulikuwa wa wanachama wote, na sasa hivi mtapigiwa kura na mikutano mikuu ya majimbo. Kuna baadhi ya wilaya zina majimbo matatu mawili, lakini zingine ni jimbo moja. Jimbo moja, mkutano mkuu wa wilaya ndio unaogeuka kuwa mkutano wa jimbo.